Aliuawa. Na aliuawa na mwanaume very useless, mpaka mimi nikashindwa sasa huyu hata alikuwa anadatiwa na huyu. Na sister yangu alikuwa very beautiful.
We, so guys, eh? Sikieni vile Kanyari anasema. So nakwambia comments section, comments zinawaka kuwaka. Inasemekana sasa Naipei anaweza kuwa the next patient. We, hebu niwasomee comments, alafu before niwasomee comments, msikize tusikie.
Very beautiful. Akafa. Tukakaakaa Betty Bayo na zile nyimbo ameimba nzuri, ametukuza Mungu. Akafa, akaacha kina Naipei.
We, so huyu pastor, huyu prophet anamaanisha aje? Ati sistake alikufa na alikuwa very beautiful. Na pia Betty Bayo alikufa akaacha Naipei. What does he mean really? He? We, vitu zingine ni za kuogopwa manze, vitu zingine sio mchezo. Hebu niwasomee comments musikie. Haya, kama Quinta anasema guy hii okay. Kwa hivyo Naipei ndio anafaa kukufa. Hebu sikia. Hapa sasa unasema nini shwari? Hii Kenya siku hizi iko na outbreak ya kiakili. Naipei ndiye next ama ni nini unataka, ama ni nani unataka kumtoa kafara pia? Ni kama Mungu alichukua watu wazuri kwako akakuachia takataka. Naipei sema amen. Haya, next sacrifice ni Naipei. Mnasikia hizo comments? Ni kubaya. Na mbona mkamzika haraka haraka kama mwizi? It's like that your sister is hunting you. You didn't give her a benefiting send off. God only takes the good. Mkulima huvuna ilivyoiva. Naipei ni God anampea chance ya kutubu pia yeye. Wakati wake wa kuiva ikifika atavunwa. From dust we came and dust we will go. Sad truth. Mungu alikuja hata kwa wenye dhambi, lakini mbona uliacha kuchoma nyama kwa madhabahu, Prophet Kanyari? So pastor anamaanisha Naipei ndio angekufa. Ino ni kanitha ya Gomai. Naipei ajichunge. And Naipei is laughing. Enyewe dunia haina huruma. Naipei ulifanyia prophet nini? True. Very useless guy, sijui alitumia nini, pole sana. Mbona usiseme ukweli unawatoa fire si fire? Mbona sasa ulinganishe kifo na Naipei eti wakawacha Naipei as if yeye ndio alikuwa akufe kwa vifo za watu wengine? Au Naipei ni Yesu ndio akufie watu msalabani? Mbona hajasema akaacha Sky na Dani? Naipei next. Do you mean that Naipei was the one who deserved to die? Naipei chunga. But surely Kanyari, just style up. Kanyari ndio alitoa sistake kafara, aache kusema aliuawa. Kanyari, you sent those killers to your sister. Mshenzi wewe. Why do people come on live just to talk badly? I wonder why. I never knew this. Woi, Betty Bayo, it pains to date. A time is coming, just to advise sir. Stop using the altar for acrobatics. Naipei ndio next vile naona kukienda. Rituals. Mahubiri yako ukuwa gani for sure? Sijaisikia ukipreach, only stories za hapa na pale.
And what is the theme here? So ulitaka Naipei akufe. Tumerudi kwa kitabu ya Betty Bayo. Kai, kwani huyo sio mtu? Anamaanisha watu wazuri walikufa wakaacha mtu mbaya kama Marion Naipei, ama anamaanisha nini guys? It shocked us how Wahu could be with such a useless character, but shetani ana njia nyingi mbaya. Starlet Wahu, rest in beauty. Guys, what can you comment about this?
Dunia haina huruma.
Wakenya wenzangu, sijui kama mmesikia vile Prophet Kanyari amesema. Na ujue prophet akisema vitu ni zile happen. By the way guys, why do you think ameongea? Unajua hii kuongea kwake kuna uzito, lakini wengi wenu hamtaelewa. Vile Kanyari amesema guys, ukifuatilia, hey. Ati kwa nini Betty Bayo alikufa akaacha Marion Naipei? Ati kwa nini sistake Starlet Wahu aliuliwa na huyo sura mbaya hivyo na yeye alikuwa beautiful? Are you thinking what I'm thinking guys? Eish, lakini huyu Kanyari manze. Kwani Marion Naipei amefanyia Kanyari aje? Alafu kwa comments kuna waka moto. Sijui kama nimewasomea, sijui kama mmekuwa mkisikiza vizuri. Kama hujasikiza vizuri, enda back watch hizo comments. Why is it that watu wanaambia Marion Naipei she should take care? Lakini Marion Naipei tuamke tupate hayuko my friend, tutaandamana hii Kenya mzima. Tutaandamana. We, lakini hii kanisa ya Kanyari sijui huwa anahubiri saa ngapi. Imagine sasa kila saa kutaja tu Betty Bayo na Betty Bayo ashakufa, ashaenda. Ai, kila saa akitaja tu hivi watoto walikuwa already wamesahau wakipatana na hizo video, na mnajua Sky yako kwa mtandao. Akipatana tu na video ya babake akisema ati hizo mavitu, si mnaona mnarudisha huyo mtoto nyuma. Anaanza tena kufikiria mambo ya mamake, aki surely. Mimi sioni Kanyari kama anafanyanga poa, imagine. Kanyari hafanyi poa. Kanyari hafanyi poa. Kama ni kupreach, let him preach. Lakini hizi story mingi awachane nazo. Mbona hatujawahi ona Kanyari akipreach by the way? Yeye ni kupeana tu story za Abunuwasi. Oh, sijui what, yeah, Kanyari, sijui Unyawira, sijui Kawira, sijui oh, sijui Shosho Wachira. Ai, sijui mara kulienda kukawa. Why do you think anakuanga na story mingi zenye hata hazi make sense? Anyway guys, tuwaombee tu. Na hata watu wenye wanaendanga hiyo church tuwaombee tu. Juu hata wengine wanaendanga huko sijui. Anyway, acha nisiongee, but guys, I wish you all the best. Tuombee Marion Naipei, tuombee Marion Naipei, yaani tuombee Marion Naipei.